Upande wa ziwani, watoa huduma wakubwa wana maeneo yao ya kutolea huduma. Ni MSL tu na haba na Songoro wanaotumia hapa bandarini, lakini wengi wanatoka katika maeneo yao. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa sana kwa TASAC kukagua kwanza land side, namna mnavyoingiza abiria na mizigo, mnavyohudumia, je, mnazingatia masharti ya usalama, na pili lakini kuangalia na upande wa vyombo mnavyohudumia wananchi. Kuna mradi wa kikanda chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuhakikisha ziwa letu linakuwa salama na linapotokea matukio watu basi wanafikiwa na kuokolewa kwa wakati. Kwa msingi huo ikaonekana ipo haja ya kujenga kituo kikubwa cha kikanda na makao makuu yake ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakuwa hapa Mwanza. Kwa hiyo kwa nchi yetu tumebahatika kwanza kupata makao makuu ya kituo cha kikanda cha utafutaji na uokoaji. Kwa hiyo vifaa vingi vya utafutaji na uokoaji vitakavyonunuliwa vitakuwa vina base Mwanza. Lakini pia vinajengwa vituo vidogo vidogo katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa maana Uganda wanajenga vituo vyao, Kenya wanajenga vituo vyao, na sisi tunajenga pembezoni mwa Ziwa Victoria. Lakini pia mradi huu utakuwa na masuala ya mawasiliano ndani ya ziwa. Kwa hiyo kuna minara ya mawasiliano, lakini tumesha identify baadhi ya visiwa vidogo vidogo ndani ya ziwa itajengwa minara kwa kushirikiana na wenzetu wa TCRA na TTCL itajengwa minara. Lakini pia mradi huo pia una vifaa vya hali ya hewa vitakavyofungwa ndani ya ziwa. Kwa hiyo taarifa za hali ya hewa zitakuwa zinapimwa katika maeneo yote ya ziwa, kwa sababu tunajua ziwa lina tabia tofauti tofauti kwa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini mradi huu utakapokamilika mwishoni mwa mwaka huu utakwenda kuwa ni solution ya kwanza katika masuala ya kuokoa maisha ya watu na mali zao ziwani. Tunashauri mnapoona kama gharama zimeongezeka au nauli haitoshi, basi mnaiandikia mamlaka ya udhibiti, kwa sababu tuna jukumu pia la kudhibiti nauli. Mnatuandikia, wataalamu wetu watakuja kufanya tafiti kwa kuangalia gharama zilizopo sasa na mapendekezo ya nauli zilizopo, kushirikisha wadau na kupendekeza nauli mpya. Kwa hiyo ni swala la nyie kulileta kwetu ili tuone namna ya kulishughulikia. Taasisi yetu ni ya udhibiti, haifanyi biashara. Gharama mnazotuchangia ndio hizo hizo tunazozitumia kuja kutuma wataalamu wetu kuja kufanya ukaguzi, kuandaa miongozo na mambo mengine. Kwa hiyo tutaliangalia, tutalipokea, lakini mjue mnapaswa pia kusaidia ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake ya udhibiti. Ni lazima wanaotoa huduma waisaidie serikali, kwa sababu sekta binafsi sasa hivi ndio inajikita katika kufanya biashara. Serikali inadhibiti, lakini kwa namna ambayo mnaichangia serikali kuwezesha kufanya majukumu yake. Ndio tunakumbuka ilipotokea meli ajali ya MV Bukoba, serikali ilifanya mabadiliko makubwa ili kuongeza usalama. Lakini tukio lililotokea hapa pia limetufundisha kwamba tuna haja ya kuwekeza pia katika masuala ya uokozi wa vyombo. Lakini kimataifa kuna sheria inaitwa salvage, kuna mkataba wa kimataifa wa salvage, na mara nyingi huwa haifanyi serikali. Wana encourage sekta binafsi, mtu anawekeza, anatoa chombo na kuletea gharama mwendesha chombo, unamlipa yule ambaye anatoa chombo bahari. Kwa upande wa bahari hiyo shughuli iko ni kubwa sana. Na hata ikitokea ajali kwa mfano Tanzania, rahisi kuwasiliana nao, wanakuja wanafanya shughuli. Lakini kwa upande wa maziwa, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa na matukio ni machache, na ndani ya ziwa mtu akiweka kampuni yake hawezi kusafiri maeneo mengi kwa wakati mmoja, amekuwa amefungwa. Kwa hiyo ni dogo, lakini kwa upande wa serikali tutalichukua na kuona namna ya kuishauri serikali. Hivi karibuni ziwa litaanza kupata kufanyiwa, sio ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na Nyasa pia, kuhakikisha yanafanyiwa survey upya na kufanyiwa mapping mpya na kupata charts mpya kama ilivyoelezwa na wataalamu. Lakini kuhusu masuala ya kuweka hizo taa, nadhani tumelichukua. Tuna wajibu TASAC kwa nje ya maeneo ya bandari. Bandari ana wajibu kwenye maeneo ya channel ya kuingia bandarini, lakini kwa nje huko kwenye maeneo hayo tutalichukua na kuangalia namna ambavyo tutafanya survey na kuwabainisha hizo gharama na kuona namna ya kununua hivyo vifaa na kuvisimika upya. Swala la meli ambayo imezama hapa bandarini ni kweli, na kama nilivyokuja kwa mara ya kwanza wiki iliyopita tulisema tutachukua hatua baada ya kupata taarifa rasmi. Tumeshafanya taarifa ya awali ambayo tutajadili na wenzetu wa MSL baadaye kuiwasilisha wizarani, lakini taarifa kamili ni mpaka kile chombo kitakapo okolewa kutoka majini. Bado hatujajua ile sababu ya msingi, lakini wapo watahusika mabaharia, basi tutaona hatua za kuchukua ili kuongeza Kuongeza umakini kwao na uweledi katika usimamizi wa vyombo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.